Hili tatizo hapa lipo na sisi tumeshakuja tena hapa. Juzi tulikuja kwenye kamati ya siasa kuwepo. Na tukaambiwa kwamba diwani hapa ni shida.
Na wenyewe walikuwa wanasema mimi sikuwepo kwa sababu niliwekwa ndani nikawa nimeugua. Sio hospitali.
Samahani mheshimiwa mkuu. Tumepata shida sana mheshimiwa. Na sisi leo tulikuwa tumekinga migongo utuchape kwa sababu mheshimiwa alikuwa anagomesha. Kwa hiyo mimi ukisema kwamba mheshimiwa aseme ukweli najisikia vibaya.
Wananchi wa Mitundu hawana changamoto. Kama mheshimiwa diwani ataamua kumobilize wananchi ili wajitolee, watajitolea kwa sababu tumekuweko hapa, miradi kabla ya yeye hajaingia madarakani ilikuwa inafanyika na wananchi walikuwa wanajitolea.
Inawezekana watu wote wote wanakuona wewe ni tatizo.
Mkuu, kwa sababu viongozi wa hapa wapo, waseme kama mimi nagomesha, sababu wako hapa.
Yuko hapa kiongozi wa hapa, yuko hapa.
Sababu na conflict zingine zinatengenezwa ambazo sio kweli, na mimi siwezi kukubali tu nizipokee wakati sio kweli.
Nani mtu wa hapa? Nani anatoka hapa?
Viongozi wako hapa, huyo hapa.
Mzee. Wanagomesha wagomesha.
Tatizo hapa sisi mwenyekiti wetu wa kijiji mara nyingi hapatikani. Mara nyingi hapatikani. Kwa hiyo hata watu kujitolea inatakiwa itishwe mkutano, wapewe semina au waelimishwe. Kwa sababu kuna kazi nyingine wanafanya hayupo, lakini nafika maana mbona mwenyekiti mwenyewe hayupo? Tunafanyaje? Haya, kwa mfano mimi mjumbe wa kamati, siwezi kwenda kuamrisha watu mitaani kwamba twende mkalete maji pale, mimi naangalia kazi inaenda au namna gani. Ndio hilo tulionalo.
No, mimi naongelea diwani.
Sasa hata hujajibu swali.
Kwa upande wa diwani mimi sijaona tatizo. Tatizo lipo tu kwenye vitu wa vijiji wa serikali, kwa sababu ndio wenye watu na ndani ya pale wenyewe ndio dola wa kuwafuatilia watu ambao wanakuwa hawajitoki.
Mwenyekiti wa wodi sina.
Mheshimiwa RC, naomba nizungumze. Huyu diwani ni tatizo. Na wala sio kwa hili swala la hapa shuleni. Amekuwa tatizo la muda mrefu. Mheshimiwa RC, sisi tumekuja hapa kufanya kikao. Kulikuwa kuna swala la mnada. Tumekuja na kamati ya ulinzi, tumekuja na wataalamu wa halmashauri. Huyu diwani hakutupa ushirikiano wowote. Na wananchi wakawa wengi, tumekaa nao tunazungumza. Huyu hakutaka hata kuzungumza kwenye mkutano. Akasema tuambie nafasi ya kuongea, zungumza na wananchi wako, akagoma. Hakuongea chochote, akakaa kwenye mkutano mwanzo mpaka mwisho. Baada ya tulikuwa tumekuja kuzungumzia swala la mnada. Tukawaambia huu mnada halmashauri imeshaamua, vikao vya halali vya baraza vimekaa na vikaamua mnada huu unahama kutoka huko ulipokuwa na unaenda sehemu nyingine. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa RC, huyu na wananchi wake wote wakaondoka kwenye mkutano. Tukamwambia sawa, nyie mtaondoka kwenye mkutano au mkitaka kuendelea kukaa kutusikiliza muendelee, lakini maamuzi yameshafanyika na kinachofuata sasa hivi ni utekelezaji. Juzi tumekuja na kamati ya siasa hapa ya wilaya. Huyu diwani alikuwepo. Yuko kwenye kata hapa hapa, lakini akagoma kuja kwenye ziara. Kwa tumefanya ziara hapa kwenye kata yake, yumo ndani, hajaja kuungana na sisi. Kwa hiyo ni changamoto na sio swala moja tu la leo wala jana, ni la muda mrefu, na ni kwa sababu wamekuwa wakimwangalia tu anafanya vitu vya hovyo, anaangaliwa, hakuna hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo anaona tu mambo yanaenda kama kawaida. Kwa hili ni tatizo kabisa. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, twendeni, tutajua la kufanya.